Yes, of course, bado tunaendelea kupokea wageni tofauti tofauti pia. Yes, kama unavyomuona huyu hapa shemeji yetu sisi, kama unavyoelewa. Bana, karibu sana bana.
Asante, asante sana.
Mzuka zaidi, eh?
Mzuka.
Of course unaogopa corona na umependeza sana leo.
Kabisa.
Nadhani dada hajakosea kwa kwambia nenda sasa.
Nashukuru.
E bana, leo tumekuja kumshuhudia Harmonize anatutambulishia albamu yake ya Afro East. Lakini hapa katikati kidogo kulikuwa kuna kama bana albamu haziuzi, hazina ukubwa na nini na vitu kama hivyo. Baada ya wewe kukiona hiki ambacho kimetokea hapa, ubongo wako umewaza nini kwa haraka haraka?
Hii inafungua vichwa vya sisi kama wasanii, lakini pia inatengeneza awareness kwa mashabiki moja kwa moja kwamba kuona tuna haja ya kusupport wasanii. Pamoja na kuwa mauzo ya album, pirates na matatizo yote kwenye soko la album, lakini bado wapo wasanii ambao wanajizatiti kukusanya kazi nyingi kwa pamoja na kuwapelekea, no matter muda wanaotumia, gharama ambazo wana invest, lakini wanapeleka kwa mapenzi yao na mashabiki na mziki kwa ujumla. Kwa hiyo mashabiki wanayo haja ya kuliona hili, kuona namna gani wanaweza kusupport ili wengine wengi zaidi tuweze kufanya na kufuata njia kama hizi.
Mimi sisemei kwamba jambo limetokea ghafla, simple useme tu tunatakiwa kufanya. Of course kuna maandalizi na nini na vitu kama hivyo, mabudget kama unavyoona, ila tutegemee lolote kutoka kwenu au kwako.
Yeah, expected. Tarajia vitu vingi vikubwa, tarajia collaborations kubwa, tarajia album na mimi mwaka huu Mwenyezi Mungu akijalia, tarajia. Yeah.
Mimi nimwache Billnass akaangalie kile ambacho kimemleta, lakini pia tusubiri, tutegemee ndani ya mwaka huu kwa kauli yake kwamba kikubwa kinakuja kutoka kwake.